Kinachonifanya sasa leo mpaka nimefanya press, mziki nimeona unazidi kukua, transformation ya mziki inazidi kukua. Mimi nilikuwa nadhani watu wanaweza, kuna watu ambao wananipenda mimi kwa kutumia mziki huu unaofanya wa kurap tu hivi, lakini kumbe kuna watu wengine pia ambao hawapendi kabisa kusikiliza mziki. Wao wanapenda maandishi tu. Je, watapata wapi? Wakisoma lyrics zangu mimi zenyewe peke yake hazitoshi. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumeweza kupata riziki kwenye upande mwingine. Nikatafutwa na watu wa MyBook, wakanitafuta, tukafika ofisini kwao na wakaniambia wao nini wanachokitaka. Walichokitaka wao, walitaka vile vitu vyote ambavyo nahisi ambavyo sijaviongea kwenye nyimbo, basi niweze kuviweka kwenye in term ya article ya maandishi. Na bahati nzuri na pia tumepata wasaa wa watu wa vyuo wengi waliniambia, bwana, tunaomba hii utuwekee kwenye iwe kama makala ya maandishi. Kwa watu wa MyBook walivyotutafuta, tukaona ni kitu kizuri kufanya nao hii kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeandaa makala maalum kabisa ya kuhusu ndoa ambayo inapatikana MyBook. Na mimi uelewa wangu mimi kama mimi hautoshi. Mimi sio binadamu wa kwanza kuingia kwenye ndoa, wala ndoa yangu sio ya kwanza kuwa na matatizo, kwa sababu kama unavyoona kuna watu wengine walikuwa positive kwa nyimbo yangu, wengine walikuwa negative, na siwezi kuzuia kwa sababu huwezi kuzuia mawazo ya watu wote. Lakini when it comes to mziki sasa, safari ya mziki ikifika ni lazima iende mbali. Imeweza kwenda kwa watu wengine ambao wanapenda maandishi. Kwa hiyo tumeweza kuiweka kwenye form ya maandishi. Mimi kama mimi uelewa wangu unaweza ukawa ni mdogo. Kwa hiyo kuna watu na kampuni ambayo inaitwa DM Psychology. DM Psychology wao ndo wanahusika kabisa na masuala ya mahusiano. Kwa hiyo waliweza kuniambia mimi niandike kwanza ninachokijua, nikifikishe kwao, then wao wakipitie na waone kama kuna sehemu pana mapungufu, kwa sababu wao wanauelewa kuliko mimi. Kwa hiyo nikaandika according to ninachokijua, na kila sehemu tumeweka with vivid example. Nikisema with vivid example maana yake na mfano wa mifano iliyo hai. Kwa hiyo tumefanya kwa mifano pia, na kwa kila article na kila sehemu ambapo naongea basi narudisha na kwenye mfano. Nimeamua kuita waandishi wa habari kwa sababu sikuweza kufanya interview na kila mtu, na hii sio kwa ajili ya wananchi tu, hata kwa nyinyi watu ambao wahusika. Ukiweza.